Kuna mlima huko Mbeya, watu walikuwa wanaenda kule kutafuta utajiri. Yaani ukiingia kule ukafanikiwa kutoka, ukitoka lazima uwe tajiri. Kwaga haijulikani nini kinatokea kule mlimani. Hata wale walioenda wakafanikiwa kurudi, hakuna aliyekuwa anasema chochote. Sharti yalikuwa ni simple. Unafunga siku 7 bila kula wala kunywa. Ukimaliza hizo siku 7 unaanza safari kuelekea kwenye huo mlima. Ingia ndani ya ule mlima, baada ya siku 3 ukafanikiwa kutoka, wewe utakuwa tajiri. Watu walikuwa wanajiuliza sana, kuna nini ndani ya ule mlima kinachowafanya watu wakiingia watoke wakiwa matajiri? Ndio, sio kila mtu akiingia kule alikuwa anafanikiwa kutoka. Wengine wakiingia wanapotea kule kule, hakuna mtu atawahi waona tena. Pamoja na hayo, kuna watu walikuwa bado wana risk maisha yao kwenda kujaribu kutafuta utajiri. Kuna hao wakaka watatu wenyewe waliamua waende pamoja. Wakawa wamefunga hizo siku 7 kweli, walivyomaliza wakaanza safari. Wanasema walivyoingia mule ndani ya ule msitu, wakaanza kutembea, walikuwa hawaelewi wanaelekea wapi. Walitembea almost masaa 6 mpaka wakakutana na huyu mbabu, yani ni mzee almost kama miaka 100, lakini usoni alikuwa na sio sura ya binadamu, yani mwili wa kawaida, lakini usoni ana jicho hilo moja pamoja na mdomo, hana pua, hana kitu kingine. Akawa amewaangalia akasema, karibuni wanangu. Wakaanza kumfuata, akawapeleka kwenye kijumba, kilikuwa kijumba cha nyasi, yani cha kizamani. Akawaingiza humo ndani. Walivyoingia tu mule ndani, yule babu alipotea, wakabaki wenyewe. Baada ya yule babu kupotea, wakaanza kusikia sauti ikiwaelekeza, ila hawaoni mtu. Wakaambiwa, tunajua mmefuata utajiri, mko tayari kufuata masharti? Wakasema ndio, tuko tayari. Katokea majeneza matatu mbele yao, wakaambiwa waingie mule ndani, inabidi walale siku 7 alafu baadaye waamke. Kwa sababu walikuwa wako tayari, wako wanahitaji huo utajiri, wakawa wamekubali, wakawa wameingia mule ndani. Walivyoingia tu kwenye yale majeneza, baada ya siku 7 jeneza lilivyofunguliwa, kila mtu aliamka akiwa nyumbani kwake. Hawajui walitokaje kule msituni, hawajui nini kilitokea baada ya pale, ila wakajikuta wako nyumbani. Huyu kaka aliyehadisia hii story anasema yeye baada ya kutoka kule mlimani alikuwa kila akilala anaota ndoto hiyo moja. Anaota kuku anakuja anamwagiwa mahindi, and then anakula mahindi yote, anabakisha mahindi mawili. Alikuwa haelewi maana yake nini, lakini aliporudi kuanzisha biashara yake akaanza kupata utajiri, akawa anapata hela, lakini kila akilala anamuota yule kuku. Kila siku ya Mungu alikuwa haoti ndoto nyingine yoyote. Baada ya mwaka mmoja kupita, kweli alipata manyumba, alikuwa na mabiashara, alikuwa na magari, lakini mwili wake ukaanza kuoza, yani kuanzia kwenye shingo hapa kushuka chini, mwili ukawa unaoza. Anasema yeye na hao marafiki zake watatu wote walirudi, lakini kila mtu alikuwa hasemi kilichomkuta, kila mtu alikuwa amekaa kimya, kila mtu anaenjoy mafanikio yake. Sasa kilichomshangaza, siku alikuwa amelala akaota ndoto ya tofauti kidogo. Akaota yule kuku yupo, kuna mahindi mbele, alafu rafiki yake amepiga magoti pembeni ya yule kuku. Yule kuku anakula yale mahindi and then akawa amemaliza yote, alafu yule rafiki yake akawa amedondoka kwenye ndoto. Alivyodondoka, kesho yake asubuhi anasikia kwamba rafiki yake amekufa. So akaanza kuelewa maana ya yale mahindi, na yeye kila alikuwa akilala alikuwa anaota mahindi mawili. Mwaka ulivyoisha akaanza kuota hindi hilo moja ndo linabaki. Alafu mwili wake unapata maumivu, mwili yani anaumwa vibaya mno, yani anakunywa dawa lakini dawa hazisaidii, muda wote yupo kwenye maumivu. Baada ya wiki kupita tena akawa ameota ndoto the same ndoto kwamba kuku, mahindi, alafu na rafiki yake yule mmoja aliyebaki. Yule kuku akala mahindi yote, rafiki yake akadondoka kwenye ndoto. Kesho yake akasikia kwamba huyo rafiki yake mwingine naye amekufa. Baada ya kusikia hivyo akaanza kuchanganyikiwa, akaelewa kwamba na yeye amebakisha huo mwaka mmoja. Ndo akaanza kukimbia huku na huku, anakimbia makanisani, anakimbilia kwa waganga kufanyiwa madawa, anaombewa huku na kule ili tu asifariki. Akaanza kuhadisiaga kwamba sisi tuliamua kwenda kwenye ule mlima kupata utajiri, kweli tukafanya hivi na hivi kama nilivyohadisia. Alipofika kanisani kuombewa, akaambiwa tutakuombea, lakini hizi mali kwa sababu zimeunganika na huo ushirikina, inabidi uzigawe, uzitoe, uzichome, chochote utakachokifanya, lakini usiendelee kuwa nazo. Kwa bahati mbaya akawa amekataa. Baada ya muda kidogo watu wakamkuta amekufa nyumbani kwake. Zile nyumba na magari na kila kitu alichokuwa nacho, hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kuzigusa, sio ndugu zake, sio mtu yoyote. Kwa hivyo vikawa vimebaki tu hivyo hivyo bila kutumiwa na mtu. Yaani hii story Ilikuwa yani ilisambaga, watu wakaanza kuogopa ule mlima, watu wakawa wanauogopa. Lakini guess what, kuna watu bado mpaka leo wanaendaga kutafuta utajiri kule, wakirudi na inasemekana kwamba kila mtu atakayeenda kule anakutana na aina yake ya masharti, anakutana na aina yake ya vitu. Wengine wanarudi wanaanza kugawa hela, mtu anapata hela anagawa, like anaambia kwa siku ugawe labda milioni 5. Kwa akikutana tu na wewe anakupa hela bila kujua kwamba unapewa hela za maagano za ushirikina.